Ushiriki wa baba na mama katika malezi ya mtoto katika miaka ya hivi karibuni umekumbwa na changamoto za kutokidhi mahitaji hilo muhimu, huku sababu mbalimbali zikitajwa ikiwa ni pamoja na ugomvi kwa baadhi ya wanandoa unaosababisha familia kusambaratika kama inavyoeleza taarifa ifuatayo.
Mkoani Iringa hii leo, pombe imetajwa kuwa chanzo cha migogoro ya kifamilia inayosababisha malezi hafifu au yasiyokuwepo kwa watoto.
Pombe zinapelekea kina mama kushinda sana kilabuni, halafu familia yake anakuwa ameiacha kwa muda mrefu. Kwa mfano, mama anaweza kaanza kuuza pombe asubuhi, akauza mpaka usiku.
Kwanza pombe nyingine zinauziwa kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo unakuta kuna matukio ya ubakaji, kuna matukio hayo ya udumavu, watoto hawapati chakula sahihi, lakini kunakuwa na ugomvi wa hapa na pale kati ya mwanamke na mwanaume kwa sababu ya pombe.
Migogoro ya wazazi ambayo huathiri malezi ya watoto imekwenda mbali zaidi, ambapo mwishoni mwa juma huko mkoani Manyara kumeripotiwa tukio la kujinyonga la mtoto mwenye umri wa miaka 8 mkazi wa mtaa wa Mruki mjini Babati kwa madai ya kuchukizwa na ugomvi wa wazazi wake wa mara kwa mara aliyokuwa akiushuhudia.
Kulikuwa na masuala yanayoambatana ya kikifamilia, taweza kusema kikifamilia, mapishano ya kifamilia ambayo yalikuwa yanaendelea kwa muda mpaka ikafika mahali ambapo nikawa niko na nani na watoto, mama yao akafanya nini? Mama yao akawa ametoroka, ameondoka, hana siku nyingi. Imagine, ina maana kwamba ana kama siku ya leo ni siku ya 4 tangia amefanya nini, tangia ameondoka. Asilimia kubwa watoto walikuwa wanazifahamu, sitakataa kuwa walikuwa hawazifahamu. Iongelea kwa urefu ni historia ndefu sana baina yetu sisi wawili pamoja na nani, pamoja na mwenzangu, ni historia ndefu.
Meneja mradi wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Montessori Community of Tanzania MCT, Michael Sungusia, akiwa katika kongamano la malezi na makuzi ya mtoto lililofanyika mkoani Singida, amewakumbusha wazazi na walezi kuwa na ushirikiano wa kujenga kizazi kilicho na maadili.
Tuzungumzie masuala yanayohusiana na masuala ya watoto. Hatuwezi kufikia maendeleo ya taifa, hatuwezi kujenga jamii iliyo bora, hatuwezi kuwa na jamii ambayo inaheshimiana kama hatutaweka uwekezaji katika malezi ya watoto, hasa katika ngazi ya familia.
Joseph Mpangala, Azam News.
Naam, Dr. Katanta Simwanza ni mshauri mwandamizi wa masuala ya jinsia, afya na malezi. Tunaye moja kwa moja hapa kuangazia kwa kina swala hili. Dr. karibu sana.
Asante sana, asante sana ndugu yangu. Na
Tueleze kwa changamoto hizi za malezi, ni sahihi kusema kwamba kwa sasa familia si taasisi salama?
ya kwa namna moja au nyingine tuna wajibu kama jamii ya kujilaumu, kwa sababu kwanza tufahamu maisha huanza kwenye familia na hayatakaa yakaisha, na familia ndiyo taasisi ya kwanza ambayo inawaandaa watu, na watu wazuri hutengenezwa kwenye familia, watu wabaya hutengenezwa kwenye familia. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa kama jamii kuhakikisha ya kwamba tunawekeza kwenye familia na kuweza kuona ndoto ambazo tulizokuwa nazo kama jamii, kama taifa, tunazipata kwa kuanzia kufanya uwekezaji kwenye familia. Na kwa nini naongea hivyo? Asilimia 60 ya mimi ambaye inaitwa Katanta, Dr. Katanta, kwa mtu akiniona ina nasibu namna familia yangu jinsi ilivyo. Kwamba kwa lugha nyingine ni kwamba watoto wetu tabia zao, mienendo yao na maisha yao huko mbeleni yanategemea kwa sehemu kubwa sana watu wa mwanzo katika maisha yao waliokaa nao kwa muda mrefu, ambao ni kawaida ni familia, wanachangia kwa asilimia 60. Na itambulike ya kwamba katika kipindi cha umri kati ya miaka 0 mpaka 6, 7 mpaka 16 ni kipindi ambacho
Dr. Simwanza,
mtoto anapokea aina fulani ya taarifa, na taarifa hizi akishazipokea, naam, halo?
hem tueleze sasa wazazi wanafanya nini ili kuwalea watoto katika misingi inayofaa katika muktadha huo?
Katika muktadha huo, jambo la kwanza ambalo tunapaswa kwanza, familia, kama mama anavyoongea Mheshimiwa Rais, familia zinapaswa kuwekeza huko, na Tunashukuru sana, tunaona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Idara ya Maendeleo ya Jamii au Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto na Makundi Maalum. Wiki hii tumeshuhudia, wiki iliyopita tumeshuhudia mfano mathalan kuna uzinduzi mkubwa ambao Dr. Gwajima amefanya, mwongozo wa masuala ya malezi na makuzi. Kwa nini nasema hivyo? Kipindi cha miaka 6 mpaka miaka 0 mpaka 6 ni cha muhimu sana, na miaka 7 mpaka 14 ni cha muhimu sana katika maandalizi ya mtoto. Hivyo basi, kama jamii tuna wajibu wa kuhakikisha ya kwamba katika kipindi hiki watu wote wanaohusika na masuala ya malezi na mtoto wanachukua fursa au wanafanya yale mambo ambayo tunayatamani kama jamii tuweze kuyaona, kwa sababu taarifa watakazozipokea watoto katika kipindi hiki ndizo watakazoishi nazo na ndizo watakazoenda kuzifanya katika maisha yao yote. Kwa hiyo kama walifanyiwa vitu vya ajabu, watakuwa ni watu wa ajabu. Kama walizopokea kipindi hiki zitabaki milele katika maisha yao. Kwa hiyo tuna wajibu kama taasisi za dini, kama familia, kama serikali, kama watu mmoja mmoja, tuna wajibu wa kufanya. Kwa hiyo tunaangalia malezi na makuzi na maandalizi ya mtoto katika maisha yetu ya kila siku yanaanza kwa familia, kumwandaa mtoto, kwa shule. Tunapoongelea masuala ya shule, shule zetu kama za kawaida hizo ambazo tunawapeleka watoto, lakini kuna taasisi kama taasisi za dini ambazo zinatoa mafunzo, lakini pia kuna taasisi na mila na desturi ambazo zilikuwa zinatoa mafunzo kwa ajili ya kumwandaa kijana. Lakini mwisho wa siku tunaona katika hii pembe tatu kuna jamii. Jamii ina wajibu pia. Yote haya kwa wajibu wake, wana wajibu wa kumwandaa mtoto kiroho, kisaikolojia, kitabia na kitamaduni. Kinyume cha hapo inakuwa ni changamoto kubwa sana, na ndio maana sasa hivi tunashuhudia watoto wengi wamekuwa ni changamoto katika familia zetu, wanawaumiza, wanawatesa, kwa kiwango kikubwa sana wazazi wao, na tumeshuhudia watoto yeah, asante sana.
Asante sana. Ninakushukuru sana. Ni Dr. Katanta Simwanza huyo mshauri mwandamizi wa masuala ya jinsia, afya na malezi akiwa hapa Dar es Salaam.